Yo, ni aje guys, mambo vipi? Ya, kwa jina naitwa Dayonga. Today nimekuja na tutorial nyingine ya beat ya Afrobeat Mixer R&B. Tempo yangu ni nimeweka 90 kama kawaida. Hapa tunaweka 1 ya 4. Kuna melody hapa nataka tuelekezane. Nimeweka tempo ya 90 ili tupate sasa ule mchanganyiko wa R&B mixer Afro. Tempo ambayo iko down. Kama mnavyojua miziki ya R&B ya tempo zake zinakuwa ziko chini. Unaingia kwenye insert kama kawaida, unaangalia plug ambayo itakuwezesha wewe kupiga hiyo chords yako. Yeah. Ya, tunachukua hata hiyo Beauty Roads, then tunafungua piano roll. Kwa hiyo unapiga kile kitu ambacho unahisi unacho kichwani kinakuzunguka, ndio unakipiga kwenye FL Studio. Yes. Ni kodi yangu hii hapa. Ya, naijazia hapa. Alafu hapa chini naweza nika hii ya chini naweza nikaiwekea wekundu, then nika minya shift hapa nikaikopi nikaminya control A. Yes. Yeah, baada ya hapo naweza nikaangalia jinsi gani ninavyotaka kuipiga chords ya chini. Kwa hapa na copy, na minya shift naileta mpaka hapa. Yes, na copy tena hii naileta hapa. Ya, naishusha chini hapa. Ya, naishusha kwa chini hapa. Yes, na ukiona labda sample uliyoiweka hujaielewa unaweza ukabadilisha. Yes. Yeah. Yes. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa nataka niweke na hii lazima nipeleke kwenye master kwanza, then naiwekea parameter kama kawaida. Yes, hapa nilikuwa nataka ni replace na kitu kingine. Hapa tunatumia yeah, naweza nika copy then nika paste. Yeah, na tunaleta hapa kwenye master. Ya hapa tuka tukaiongezea na kitu chengine, labda tuweke purity. Yaani cha msingi kwenye kupiga biti, zingatia hii main chord. Hii main chord ndio itazalisha vinanda vyako kwa urahisi endapo ukiipatia. Hapa labda nataka tuweke string, tunachagua hata string moja hapo, then tuna copy na paste. Yeah, unakuja unaipanga hapa kwenye uwanja wako, then una create kwenye song hapa, una click. Yes, baada ya hapo unaangalia uweke tena jambo gani jingine ili beat yako endelee kuwa nzuri zaidi. Yes. Hapa labda naweka sound nyingine. Lazima una kitu umehisi kwamba hapa naweza nikaingizia kitu gani kwenye beat yangu ndio kitakaa poa zaidi. Mimi hapa nataka niweke violin. Yes, tunaipeleka kwenye master ili kuiwekea hata reverb hapo. Yes, hapa tunaweza tukapiga bass. Yes. Angalia bass gani ambayo ina sound vizuri ndio tunaiweka. Yes, labda tufungue plug ya okay, labda nitumie Triton. Tutachukua ile R&B bass, dark R&B bass. Okay. Kwa lazima hapa nitaingia kwenye chords ya kwanza ile nilianza nao na copy hii. Okay. Ukiona imegoma unaweza ukacopy tu hapa. Yes. Then unaingia ndani una delete za juu hizi.
Yeah, alafu na unasikiza. Ooh. Yes, na yenyewe tunaipeleka kwenye master hapa. Yes, baada ya hapo tena unaangalia una feeling gani au kitu gani unahisi ukiweka hapo kwenye beat yako beat itaendelea kuwa nzuri zaidi. Mimi hapa nataka nipachike labda zile box niangalie kama zitakaa. Cha msingi kwanza una test kitu, kama kinakubali unaenda nacho, kama kinakataa unaitoa, unaweka feeling nyingine. Yes. Yes, ukishazipanga hapa, ile ya mwisho nimeifuta, nataka niweke nyingine tofauti ili zisionekane kama zinafanana. Yes. Yes, baada ya kumaliza labda hizo box zako hapo, inabidi uangalie tena kitu gani kingine ambacho kinafaa kuingia kwenye beat yako. Yaani ni simple endapo ukipatia tu ile main chord. Yes, na lazima ujue unapiga mziki wa design gani. Yaani unataka kwa wakati huo unataka upige mziki wa design gani kwa tempo gani. Yes, kutokana na feeling ulizonazo. Yes. Okay, kwa hiyo hapa ndio tuweka pattern 2 labda kwa ajili ya kuweka drums. Yeah.
Kiki yetu tunapeleka kwenye master huku kwa ajili ya kuiboost. Yes. Yes, baada ya hapo unaendelea kuangalia uingizie kitu gani kwenye hizi drum zako ili iendelee kukaa vizuri zaidi. Yes, kwa hapo unaweza kuangalia hata weke labda konga zile. Yes, baada ya hapo unaangalia tena uendelee kuweka jambo gani ili biti yako endelee kuwa nzuri zaidi. Yes. Na guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kialama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wepesi zaidi. Na kama mtu unahitaji plug, sample, unahitaji masomo nje ya YouTube, na penyewe unaweza ukanicheck na namba yangu hapo juu, ukajua tufanyeje ili tukuconnect na wewe upate kujua kupiga biti vizuri. So baada ya hapo tunaendelea tulipoishia. Yeah. Hapo ndio tukatafuta FX zile. Yes, hapa unaweza kuja kwenye pattern number 1, zinakuja kwenye sprint hapa. Click kwenye sprint kwa ajili ya kuweka kila kinanda kiwe kwenye pattern yake. Kwa hapo hii hapa unakuja una delete yote hii. Yeah. Alafu una control then una click hizi pattern zako. Kwa unaweza ukaziweka hata hapa. Hapa kwa ajili ya kupangia biti yako. Yes.
Yes guys, kufikia hapa ndio mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa najaribu kuwaonesha tu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapiga biti ya Afrobeat yenye mchanganyiko na R&B. So guys, tutaonana next time kwa vitu vingine vizuri zaidi, ila tu tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya na kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi.